Naitwa Charles Manuali, mwenyekiti wa mgodi wa Mayombya. Mgodi ukweli unaonyesha changamoto nzuri, watu wanaendelea kupambana na hivyo hali ya mgodi ni salama. Tunaomba tu wachimbaji wote waje kwa moyo mmoja kabisa, kwani kuna amani ya kutosha na uongozi wetu uko vizuri chini ya mkurugenzi wetu wa Mayombya. Kwa hiyo tunaomba wawekezaji wote wasogee, kwa sababu hii ni fursa ambayo kila mtu anatakiwa aipambanie.
Mwenyekiti, ni siku ya tatu leo lakini pamechangamka kweli kweli. Hebu tupe siri ya mafanikio ama kuna nini cha ziada? Wewe ni mchimbaji mkongwe sasa. Kuna wale watu ambao wako mtaani, wachimbaji wanatamani kufahamu kwa undani zaidi. Hii ni siku ya tatu tu, lakini maduara zaidi ya maduara 50 hapa. Kuna siri gani hapa?
Kwa ukweli kawaida kabisa mgodi umeonyesha hali nzuri kwa sababu baada ya kuwa mwamba upo karibu, watu wameona kwa baadhi ya duara ambazo zimeendelea kufika na uzalishaji unaendelea, japokuwa bado hawajaanza kulipua vizuri, lakini najua uzalishaji baada ya muda mchache utaanza kuonekana, kwani wachimbaji walio wengi wameshakuwa wazoefu, wanaenda wanaangalia kulingana na ile hatua iliyopo. Nina uhakika kabisa karibia 80% mgodi utakuwa na uzalishaji mzuri tu.
Bana, sisi tunazidi kuambia madini ni maisha na utajiri. Ili uendelee kupata taarifa hizi za habari za madini, biashara na vitu vingine vingi, usiache kusubscribe Kwanza TV, like, comment and share, uendelee kupata taarifa mbalimbali. Umeona bwana. Lakini pia kwa wale wapambanaji, sisi bado tuko hapa hapa mkoani Geita. Umeona wilaya Mbogwe, kimkoa madini tunasema mkoa wa Mbogwe. Mimi ni David Kiluzia kama nilivyokujuza, niko na wenzangu wengi tu na habari. Mwenyekiti, asante sana na asante kwa ushirikiano wako.
Asante sana, karibuni tena.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Majuto Juma Manyirizu, ni meneja wa mgodi huu wa Mayombya Gold Mine uliopo Nyakafuru namba 9. Mgodi huu umeibuka tangu juzi tulivyokuwa tukichimba duara yetu ya utafiti hii hapa, duara ambayo tulilipua, bahati nzuri tukapata mwamba huko juu juu tu. Mwamba wetu uko kwenye reli moja na duara zetu tumezipanga kwenye reli moja, kwa hiyo hatuna masharti mengi sana. Duara watu wanachora bure, hamna mtu anayetozwa hela, ili kusudi tuweze kuinua uchumi wa Tanzania na kuisupport serikali. Lakini vile vile tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu imekwisha kuanza kuchukua tahadhari za kutuletea miundombinu kwa ajili ya kuimarisha uchimbaji. Tayari wametufungia umeme, wako kwenye hatua za mwisho kabisa kumaliza kutufungia umeme ili kusudi tuweze kuendesha shughuli zetu za uchimbaji. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote waweze kusogea ili kusudi tuweze kuchimba na kuinua uchumi wa taifa letu.
Okay, hebu zungumza na wale wachimbaji wadogo wadogo ambao wako mbali. Ni kwa mara ya kwanza napata taarifa hii. Hebu waite waje katika eneo lako ili waweze kushiriki katika shughuli za uchimbaji pamoja na kuinua kipato cha taifa pia.
Nawakaribisha sana kwa sababu mgodi wetu hauna masharti mengi, wakaribie karibu hapa, na mwamba wetu ni mrefu sana kwenda hivi, lakini vile vile tuna miamba miwili tofauti na huu ambao saa hizi tumeshaanza kuzalisha. Kuna mwamba mwingine kule chini tayari watu wamekwisha kuanza kuchimba na tayari data zake zote tunazo na tayari watu wanachimba kwa uhakika. Kwa hiyo watu wakaribie tu waweze kwenda kukuza uchumi kupitia uchimbaji.
Okay, kuna kitu umezungumza hapa kwamba nyinyi hamtozi hela kwa duara lolote lile ama hamna gharama yoyote. Kwa nini wakati tunaweza kuona pindi tu maeneo yanapolipuka watu wanakuwa wanatozwa hela ili kupata duara? Kwa nini nyinyi for free?
Sisi tumetokea kwenye uchimbaji huu huu mdogo mdogo, kwa hiyo watu wanakwamishwa ndoto zao za kupata utajiri kwa sababu hawana mitaji ya kuendeshea wa kuchimba wa kutoboa hizi duara. Lakini sisi kwa kuwa tunajua kwamba Watanzania wengi hawana mitaji, ndio maana tumeamua kuwakwamua Watanzania kupitia hilo. Hatutozi hela yoyote kutoboa shafu, isipokuwa mtu anakuja na nguvu zake, na tunaangalia tu usalama, duara hadi duara inakubalika kutobolewa duara, mtu anatoboa akiwa na nguvu zake za kufanya kazi. Kwa hiyo karibuni sana.
Bwana, kwa wewe mchimbaji ambao uko Msasa, uko Nyakafuru, uko labda Nyang'hwale, uko maeneo mengine na migodi mingine mingine, fursa ni hii hapa sasa. Kuna tala duara bure kabisa, hamna kiingilio. Bwana, karibu sana Nyakafuru namba 9. Kutoka hapa Nyakafuru namba 9, mimi ni David Kiluzia na Poka Yanda. Tunaendelea kukujuza zile habari za kimadini ambazo zinaendelea kutokea hapa nyumbani Tanzania.